Katika siku ya leo katika chaneli yetu hii ya Fundi Richie tunaenda kujifunza hizi njia zote hizi zinafanya kazi gani, na kuna mita, kuna za design hii ambayo unazima, ambazo sio automatic kujizima mpaka uizime yenyewe.
Kwanza
Alafu kuna nyingine ambazo ni automatic. Hii hapa ni automatic, hata ukiacha inajizima yenyewe. Sasa naona kwa mfano sasa tunaenda kujifunza hizi hapa zinamaanisha nini, yaani sehemu zote zilizoko hapa na hapa zinaenda kuwasha mita yetu hapa. Ukitaka kupima kwa mfano kama diode, kupima diode, kupima waya, kupima nini speaker, yani hivi vitu kama unataka kuvipima kuangalia kama vinafanya kazi, inabidi utafute alama ya diode hii hapa, ambayo alama hii ya diode inapiga alama. Mfano tunakwenda kupima speaker yetu hii. Hii speaker yetu tunakwenda kuangalia kama inafanya kazi au la. Unashikanisha hapo na hii unaiweka hapo, unaona hiyo inafanya kazi. Inabidi iwe ikilia hivyo iwe napima hapa kuanzia 8 hapo 8 4 4 inakuwa inafanya kazi, lakini ikiandika 0 0 hapa, ikiandika 0 0 inakuwa haifanyi kazi hiyo, au isipoandika kitu chochote inakuwa haifanyi kazi spika yako. Spika zozote zile, hata zile kubwa za bufa ndio hivyo hivyo naweza kupima. Tukija kwenye diode, diode inabidi isome upande mmoja. Kwa mfano ukipiga hivi hapa, kwa mfano hapo kasoma 400, ukibadilisha hivi inabidi isisome. Unaona hapo ndio inakuwa inafanya kazi, lakini ikisoma pande zote mbili, ukibadilisha hivi ikasoma, ukabadilisha hivi ikasoma, inakuwa imeharibika. Au ukipima hivi haijaleta kitu, ukipima hivi ikakataa kuleta kitu. Lakini sana sana zinazokuwa zimeharibika waga zinapiga alamu. Kwa mfano sasa kama hii inasoma 411, 411 inakuwa iko vizuri kabisa. Haya, upande huko tumetoka. Alafu ukitoka hapo tunakwenda kupima voltage za DC. Voltage za DC ni hapa. Mi mara nyingi waga natumiaga hapa, lakini hapa sio sahihi sana. Sahihi sana ni hapa. Hapa. Hapa ndo sahihi, unapima voltage yako. Kwa mfano, tunakwenda kwa mfano sasa, twende kupima betri yetu hii, tuangalie ina voltage ngapi. Sijabadilisha. Unaona ina voltage 12 ambavyo imejaa kabisa, imejaa kabisa. Hata ukiweka tu hapa na hapa inakuletea vizuri. Unaona, mimi waga natumiaga hapo kwenye 200, hapo 200 inakuletea voltage 12 zile zile. Ukitaka kupima voltage ambazo ni kubwa, kwa mfano kama umeme wa majumba unapimia hapa. Unaona hapo kwenye hapa 750 voltage. Naona umeme Umeme wa majumbani inabidi uwe 220. Unaona hapo inapiga 220, inashuka 219, 218, inashuka 218. Hapo ndo inabidi upimie voltage za umeme wa majumbani ambao tunatumia sana walio wengi. Fundisho letu litakuwa limeishia hapo. Hizi zingine kwa mfano kama hapa ndo napopimia nani kapasita zako. Lakini resistor, kwa mfano kama unataka kupima resistor, resistor ni hapa. Tafuta hapa, unapima resistor yako, zinakuwa zina namba, zinasoma namba. Kwa mfano kama kuna resistor zinazosoma moja, isiposoma kitu chochote inakuwa imeharibika. Kuna resistor ambayo inalia, inapiga alamu. Hapa ni capacitor, na capacitor tena hapa unaweza ukapima. Hapa capacitor zinapimwa kama kawaida. Yaani vilivyo vingi, vitu vingi vinapimiwa hapa. Lakini sasa kwenye masuala ya umeme, umeme wa majumbani huu hapa, umeme wa DC. Hii ni AC, hii voltage AC, hii hapa ni DC voltage. Na DC voltage inabidi upimie hapa kwenye 200 au kwenye 20. Hapa voltage nani, umeme wa majumbani ule mkubwa, umeme wa majumbani inabidi upimie hapa. Hapa ndio inabidi upimie umeme wa majumbani hapa. Nishakuonesha mfano kama umeangalia video nzima. Asanteni sana, karibu katika episode nyingine ya 9 itakayofuata. Usisahau kusubscribe na kucomment pale utakaposhindwa, na pia share ili video hii ikaweze kufundisha na watu wengine. Asanteni sana, karibu tena siku nyingine.